Mm? Mm?
Unajua mwenyewe kifanya.
Nini mama?
Umenichosha bwana.
Mm?
Umenichosha.
Mbona leo umechukua mapema hivyo?
Mapema wapi? Leo umezidisha utundu bana.
Mm.
Natamani kila siku yani unanipa hivi hivi.
Mm. Yaani la unazonipa mimi ndio maana sitaki kurudi hata nyumbani.
Kweli?
Yule mwanamke mzito, unajua na ule mwili.
Sasa mimi
Kiuno kizito, nakwambia nikifanya hivi hata ile kuna nazi yani yeye baada yani kwamba ukicheza ile kuna nazi kiuno kibaki pale pale, yeye anaondoka na kile kibao cha mbuzi. Ila wewe mama kama panga boy, yani kiuno hivi nakwambia.
kweli.
Atufiki tunafika.
So siri na enjoy, yani natamani hata ungenioa mimi au mimi ndo ningekuwa mke wako.
Sasa hujui tu kwa mapenzi unayonipa yule pale nyumbani ataondoka. Na mpango wa kumtoa yule mwanamke pale nyumbani uje ukae wewe.
Kweli?
Serious.
Aise. Nitakupa hadi mchanganyo.
Unaonaje hiyo? Mm? Uogopi?
Ila wewe bwana, ndio maana sikuachi. Una uchokozi chokozi tu. Angalia.
Ni kibongo. Nani anayegonga?
Amna bwana, labda kuna kitu tu kimejigonga mlangoni.
Wewe mwanamke wewe. Sio kwamba nakulipia kodi hapa afu una mwanaume. Huyu nani anagonga?
Mwanaume atoke wapi? Mimi nina mwanaume mwingine zaidi ya kwako wewe.
Sasa huyo nani? Mtoto au nani? Wewe. Sauti ya mke wangu.
Mbona kama mke wako?
Anakuja kufanya nini?
Hajakuja asubuhi kiasi hichi. Mungu wangu.
Wewe ukuta haya mambo unawaambia watu, watu washamwambia mke wangu.
Sasa mimi nimwambie mtu kwani ni kichaa au chizi? Simwambia mtu bana.
Hamna siri ya watu wawili kibongo. Ukute huyu mashoga zako umwambia mimi nimeingia usiku sana hapa, nani anajua huyu mwanamke asubuhi asubuhi kaja kufanya nini?
Kwani viatu usiku si uliingiza ndani?
Viatu viko ndani. Sijui viko nje.
Mungu wangu. Hamna vile pale. Wewe. Kausha. Fanya kama fanya. Fanyaje sasa?
Sikia basi. Huyu anajua kama ndani kuna mtu. Anatembea kuja hapa.
Ndio, ndio.
Basi kamsikilize mtu. Sasa acha pressure. Nenda kamsikilize aondoke.
Sasa kifusi kuingia ndani na kwa.
Wewe ndio utamruhusu ingie ndani wala fusi kuingia ndani. Nenda ukamsikilize aondoke. Mwambie nimelala.
Nakuja.
Shoga yangu umelala?
Nimelala.
Maana nimegonga mpaka vidonge vinauma.
Nimelala jana, nilichelewa kulala mwenzio, nilikuwa natizia simu. Tumbo linaniuma. Na naona shida kuja kufungua mlango aisee. Kwa una shida kubwa sana?
Ya shoga yangu.
Nakuja.
Kibongo.
Vipi?
Safi.
Mbona asubuhi asubuhi vipi?
Rafiki yangu. Kichwa changu kimevurugika sana. Twende ndani tukaongee.
Shoga yangu ungeingia ndani, lakini shoga yangu na mgeni huko ndani, si unajua tena.
Sawa.
Haya, niambie shida nini? Maana wewe mama matatizo kila siku. Konda tu ndo ukonde. Kwa vile una mwili wako halisia, la sivyo ungekuwa kimbaumbau kama mimi, sijui ungekuwaje, ungekuwa kama stiki. Niambie shida nini?
Mume wangu hajalala nyumbani.
Eh?
Mume wangu hajalala nyumbani.
Kwanza nifunge nguo vizuri. Sasa kama hajalala nyumbani kalala wapi?
Sijui. Simu zangu hapokei. Message hajibu. Yaani nimechanganyikiwa rafiki yangu, sijalala usiku mzima.
Mungu mimi mwenzako ndo maana kila siku nabadilisha tu habari ya kukaa na mwanaume kama vile andawea ndani kila unapotembea utembee nayo sitaki. Wanaume ndo walivyo. Yaani wanaume washenzi wapumbavu kabisa. Ndio maana mimi wanaume nataga mbwa. Japokuwa ndani kwake nisikia atajua mwenyewe. Wanaume ndivyo walivyo. Hawatuliagi, hawatulii na mwanamke mmoja kila kukicha. Yaani wao ukionaga tu mwanamke tu huyu anashepua anashepua, akili zote zinahama kichwani zinahamia chini. Na mpaka atimize jambo lao. Ndio hapo akili zinarudi sawa. Sasa mimi sijui nifanye. Yaani nikifikiria yule kaka ukimwangalia jinsi alivyokuwa mpole shemeji yangu. Yaani hicho unachoniambia hapo tofauti na mambo, yaani tofauti na jinsi alivyo. Sasa tunafanyaje? Mpaka nakuonea huruma isi.
Hapa nilipo sielewi, akili yangu ishavurugika kabisa, yaani sielewi moja wala mbili. Yaani nahisi tu kuchanganyikiwa hapa.
Nakuonea huruma sana. Sometime ndoa nzuri. Sometime ndoa ya uchungu. Yaani mtu hata hujui mtu ujipangeje pangeje yani au uweje weje. Ila sikia nikwambie shoga yangu. Wanaume ndivyo walivyo. Kama amelala kaskazini, amelala kusini, amelala sijui kwa mwanamke gani, huwa hata asikupe pressure. Jua kwamba huyu lazima atarudi nyumbani. Wewe ndio mke, wewe ndio mama mjengo. Hangaika hangaikavyo, jua kwako atarudi. Sijui umenielewa vizuri. Alafu chengine, tusipende kufikiriaga tu kwamba mwanaume anavolala nje kwamba eti analala kwa mwanamke au mchepuko. Hapana. Huwa labda ana tatizo. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo japokuwa anapolala nje tu tuna ile tabia ya kuomba au ya kumuombea kwamba ili nyumbani afanyeje, arudi salama. Akisharudi mambo yote yatakaa sawa. Sijui umenisikia? Lakini kwa vile na mgeni, wewe tangulia nyumbani. Mimi hapa nakaa naye akiondoka tu mimi nakuja huku kwako. Sijui umenielewa? Tutakuliwaza, tutaongea mawili matatu, mambo yatakaa sawa sawa. Umenielewa? Au imagine hata kama amerudi huko, mimi nikiwa bado sijaja, usije ukagombana naye. Sijui umenielewa? Na hata usimuulize nyama zako kimya, jifanye kama vile hujui, yani kama vile hujaumia, yani kama vile hujui chochote, wewe muache. Umenisikia? Maana migogoro hii habari sijui za kuulizana umetoka wapi, sijui nini, sijui nini, ndio inasababishaga shida ndani. Mtaanza kugombana, amani inapotea, mwisho wa siku akamia kabisa. Sijui umenielewa? Sijui umenielewa? Ah, wewe nenda kwa nyumbani. Mimi nakuja, sawa? Kwanza umekula usiku.
Hata chakula kipande.
Si umeona sasa unavyojitesa mwenyewe? Mwenzako kwa chakula kinapanda, mguu juu. Wewe huku chakula kipande. Mawazo, mwisho wa siku nakuja kupata magonjwa ya pressure, magonjwa ya ajabu ajabu, mwisho wa siku unapotea duniani. Mwenzako unamwacha haya na kula bata na watu wengine. Sijui umenielewa? Usijigee stress mama. Sijui umenielewa? Basi fanya hivyo, mimi nakuja. Sawa? Msikia shoga. No, sambwanda wote mwanaume bado anachepuka. Mungu jamani, wanaume waliziki. Pole shoga. Wajinga ndo wali wao. Acha tujilie vyetu si. Na bado chakula kipandi. Mwisho wa siku itateremka kabisa. Mko wanje na bado mwisho wa siku atahama kabisa. Nyo. Mitipotipo wa kazi gani? Modo kama sisi hapa. Show no kuchoka masaa matatu manne mtu kaka yuko juu alafu unajifanya sijachoka baby na bado. Acha nikajilie vyangu. Anakuambia kwa na makalio nani mwanaume ndo anakupenda. Ah, mambo ni hapa. Mambo ni hapa. Baby.
Anataka nini?
Eti kaja hapa. Kaja kunishtakia kwamba hujarudi nyumbani. Angejua.
Sasa yule nitamkomesha. Yule ataondoka mwenyewe pale nyumbani.
Kweli.
Nakwambia. Yaani sasa hivi nichoamua nikiondoka nyumbani siagi.
Naamua tu nakuja kulala kwako basi.
Yaani
Si mambo ya kumdanganya sijui oh tuna kazi sijui nini, sitaki tena. Pale ataondoka.
Unajua sasa. Unaambiwa siku zote wajinga ndo waliwao.
Wajinga ndo waliwao.
Unang'ata.
Ila wewe nawe kibongo. Hivi mke wangu akija kujua kwamba wewe ndo shoga yake kweli kweli ndo unamuibia mume wake itakuwa.
Sasa cha ajabu nini? Unaambiwa kikulacho kipo miongoni mwako. Kwa mimi hata sijali. Mdanganya danganya tu hapo kaondoka zake.
Sijui hata kama chai yenyewe atakunywa yule mwanamke. Si tuendelee kula zetu la.
Yeye analia, sisi tunapata furaha.
Acha ujinga bwana.